Sallam SK ameamua kuja na majibu ya swali ambalo watu wengi mmekuwa mkijiuliza. Baada ya kuchokonolewa sana, ameamua kumwaga mchele kwenye kuku wengi na kila kuku aweze kupata cha kwake. Mkubwa Fella alitoa sababu, alitoa maelezo ya msanii ambaye anakwenda kujitoa WCB, lakini pia nilipenda the way ambavyo alikuwa ameiweka kwa sababu imefanya watu wengi wajiulize maswali mengi. Wengine wakazani ni Rayvanny, wapo ambao pia walijiuliza maybe anawezekana akawa Lava Lava, lakini nimeona asilimia kubwa ya watu wengi wameamini kwamba ni Rayvanny ndiye ambaye anakwenda kujitoa na lebo hii ya WCB. Lakini Sallam SK kama ambavyo tunafahamu, wengi wanamfahamu kama meneja fulani hivi katili, mzee wa black and white, ametoa ya kwake ya moyoni na ameweza kuelezea pia kwamba ni msanii gani ambaye anakwenda kutoka WCB. Uko karibu na Gossip Unlock, yani GOSSIP kwenye mitandao yote tunafahamika hivyo kama Gossip Unlock. Make sure pia umesubscribe, lakini hapa moja kwa moja nitakuelezea kwa nini anaondoka WCB na ni nani ambaye unatakiwa kumfahamu mpaka sasa hivi ambaye anakwenda kujitoa na lebo hii ya WCB. Hapo nyuma ulisikia ama ulielekezwa na uletewa mpangilio na maelekezo mazuri tu kuhusiana na Hanstone. Ni msanii ambaye watu wengi mmekuwa hamfahamu vizuri na mmekuwa nafikiri wengi hamjui ni msanii yupi wa kiume ambaye amekuwa akiongelewa mara nyingi kwamba anaweza kutambulishwa muda wote kutokea WCB. Sasa Sallam SK ameelezea kwamba WCB ina wasanii ambao wametambulishwa na wale ambao bado hawajatambulishwa. Miongoni mwa wale ambao bado hawajatambulishwa nafikiri ni Hanstone. Hapo nyuma pia ameonyesha utovu wa nidhamu mara kadhaa. Nafikiri hii yote pia imepelekea hata WCB kuamua kuvunja naye makubaliano yao yenyewe, japokuwa alikuwa bado hajawa introduced kwenye jamii kwamba ni yeye ndiye atayefuata baada ya Zuchu kutambulishwa, lakini kwa chini, akiwa chini huko huko, nafikiri amepigwa chini kwa chini pia. Sasa ni Hanstone ambaye Sallam SK ametufahamisha kwamba anaondoka na kujitoa na lebo ya WCB baada ya kuulizwa sana, yeye akasema ni Hanstone ndiyo anakwenda kutoka kwenye lebo hii ya WCB. Na unafahamu Hanstone aliachia pia EP yake, ambapo hapo nyuma alijaribu kuvujisha pia baadhi ya ngoma zake kadhaa, akajitoa Wasafi tena, zeni akarudi tena, na nadhani aliomba msamaha inavyosemekana, akawa amerudi kwenye lebo hiyo. Sasa kumekuwa na vitu vingi ambavyo vinaendelea hapa katikati, kila mtu ametamani kufahamu ni kwa nini, na ni inawezekana pia atazungumza mwenyewe. Kwenye page yake aliposti baadhi ya caption na aliandika pia kwamba mwaka 2022 watu watakwenda kuona maajabu sana, watu wategemee maajabu mwaka 2022. Nafikiri moja kati ya kitu ambacho alikuwa anamaanisha ni kwamba ataenda sasa kujisimamia mwenyewe na atakwenda kufanya kazi zake nje ya lebo ya WCB. Inawezekana sio kujisimamia mwenyewe, lakini naamini atakuwa nje ya lebo hii ya WCB. Ndio maana amesema 2022 mambo yatakuwa ni moto, tegemea kumuona Hanstone mpya kabisa. Ni kwa muda mrefu kidogo amekuwepo chini ya lebo hii, na Hanstone ni yule msanii ambaye alihusika kwenye ngoma ya Iokote ya Maua Sama. Inawezekana pia ukawa umesahau, pia nikukumbushe kwamba Hanstone ni yule mshikaji ambaye alifanya poa sana kwenye ngoma ya Iokote ya Maua Sama. Baada ya hapo hatukumuona tena, alitoa ngoma zake kadhaa na kupotea. Nafikiri alihusika pia kwenye ngoma moja kati ya Mario na nadhani ni Chibonge, alihusika pale ndani, alifanya poa pia. So tumefahamishwa kwamba Hanstone ndo msanii ambaye anakwenda kujitoa na lebo ya WCB, lakini pia ametufahamisha Sallam SK kwamba kwa sasa WCB ina wasanii wengi wengi tu ambao wako chini ya lebo na hawafahamiki, bado hawajatambulishwa. Miongoni mwao ndio huyu mshikaji hapa bwana Hanstone. Tunasubiri confirmation code kama ni kweli Rayvanny bado yupo WCB. Inawezekana ikawa ni mchezo, bado hatuja confirm kwa 100%, lakini tayari ameshasema na ilikuwa si rahisi pia nadhani kusema. Na WCB wamekuwa na tabia ya kutokupenda wasanii wao kujulikana ni nani ambaye atatambulishwa. Imekuwa tofauti kwa sababu Hanstone tumefahamu yuko under WCB before hata hajatambulishwa. Inawezekana hii pia hawajaipenda kulink kwenye jamii au vipi? So mshikaji ni kama nizamu imefeli hivi. Niandikie maoni yako kupitia press ya maoni hapo down. Make sure unaniambia unaitizama GOSSIP Gossip Unlock kutokea wapi sasa hivi. Unaweza kuniandikia vile una feel, lakini pia unaweza kumtakia Hanstone kila laheri huko ambako yeye anakwenda kuelekea kwanza juhudi zake za kimuziki. Tusubiri basi tuone nini kitaendelea, kama ni kweli atatoka au Ni mambo za hapa na pale. Nafikiri ndio maana Mkubwa Fella aliuliza kwamba na huyu akitoka WCB utasema amekuzurumu. Naitwa Samba, see you next time.